Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, Unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo, kabla ya ulimwengu kuwapo, kabla ya ulimwengu kuwapo.
Hey, Baba umtukuze nini msomaji? Unitukuze mimi, teremuka kwa utukufu ule, teremuka mwalimu. Ehe, kabla ya nini msomaji? Kabla ya nini msomaji? Swali iliyoko ni kwamba Yesu huyu ni Mungu ama ni nani? Unaposikiliza vizuri, unasikiza ya kwamba Kristo mwenyewe anazungumza na anasema ya kwamba Baba aweze akamtukuza, awe na ile utukufu ambayo alikuwa nayo kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu. Msomaji, tunateremka tu.
Ndio,
Huyu Yesu, unajua watu wengi wanajiuliza, je, huyu Yesu ni nani? Nimeanza kwa umbali polepole, napoteremka, napojenga hoja. Msomaji, haraka haraka, kitabu kitakatifu Yohana, naomba unigusie 8:56 uteremke mpaka 58.
ndio.
Sikiliza sasa.
Yohana 8:56,
Sikiliza sasa msomaji, soma andiko nasemaje. Kuna wengi ambao wana swali kuhusu huyu Yesu, wanaposikia habari yake wana dukuduku. Wengi wanafikiria kwamba labda ni yule wa jana ambaye tunamsomea hapa, yule ambaye tumesikia alizaliwa. Msomaji, soma andiko nasemaje?
8:56 Yohana.
Inasemaje?
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Baba iteremuka. Alishangilia, ateremuka mwalimu, naye akaiona akapoteremuka.
naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia,
Wakamwambia namna gani?
wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Teremuka. Teremuka.
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asije kuwako, mimi niko.
Akamwambia namna gani? Ehe. Ehe. Unajua mpaka sasa hapa imeanza kuleta moshi. Kwa hivyo sikiliza, Yesu mwenyewe anasema ya kwamba kabla hata Ibrahimu kuonekana yeye alikuwepo. Unajua mpaka sasa kuna yule anaulizana sasa, pasta, kama unaangalia tu wakati wa Ibrahimu sasa na wakati wa damu, je, amsemaji?
Ndio,
Haraka haraka msomaji, hebu nisomee andiko ili kwamba tufafanue kama ni kweli Kristo alikuwa wakati gani msomaji.
ndio,
Unaposoma maandiko matakatifu unagundua Yesu hapa anaongea kuhusu yule ambaye wao wanamwenzi sana, lakini swali, unaposoma Biblia yako huyu Yesu anaonekana wapi? Alianza wapi? Wapi ambao tunaweza tukapata vidokezo kamili ya kwamba yeye ni Mungu? Msomaji, haraka haraka, wacha tuingie sasa Biblia ndani kwa undani.
ndio,
Msomaji, haraka haraka nisomee kitabu kitakatifu.
ndio.
Haraka haraka msomaji, Yohana ni 1 mstari wake ni wa kwanza, inasemaje msomaji?
Yohana 1
Yohana 1 soma, inasemaje msomaji?
mstari wake wa kwanza.
Inasemaje msomaji? Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hey, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Teremuka. Naye neno alikuwa ni nani? Neno alikuwa nani msomaji?
Ni Mungu.
Neno alikuwa ni Mungu. Msomaji, unajua kabla niende mbali sana msomaji, neno hili ili ya kwamba tuweze tukasema ya kwamba Mungu ameonekana hapa msomaji, neno likafanyika nini?
Ndio.
Haya msomaji, soma 1:14 haraka haraka Yohana, inasemaje?
Huyo 1:14 Biblia inasema,
Neno hili ambalo ni Mungu likafanyika nini? Soma msomaji.
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukafanya nini? Tukaona utukufu wake, utukufu kama nini msomaji? Kama wa mwana pekee atokaye kwa nani msomaji? Amejaa neema na kweli. Ngoja kwanza msomaji. Sasa tunaona Biblia inaweka bayana ya kwamba huyu Yesu basi, unapokagua kagua kwa undani, maandiko yanasema ni neno, neno hili ni Mungu, na maandiko yanasema neno hili basi tunaona linafanya nini msomaji? Linafanyika mwili. Wacha tuchunguze neno hili msomaji, wacha tuchunguze tena Yohana 1:14 msomaji, inasemaje?
Yohana 1:14.
Huyu neno ambaye tayari tumekwisha kuambiwa ya kwamba utukufu wake ulipoonekana ni utukufu pekee wa mwana wa nani msomaji? Msomaji, soma haraka haraka, inasemaje?
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa mwana pekee.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukaona nini? Utukufu wa neno hili, utukufu kama wa nani? Wa mwana wa nani? Msomaji, hiyo 1:18 haraka haraka hapo hapo tu msomaji.
1:18 Biblia inasema
Inasemaje? Huyu Yesu nani msomaji?
hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu, maandiko yanasema, aliyemwona nani? Aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Mwana
Mungu nani msomaji? Mungu nani msomaji? Mungu nani msomaji? Rudia tena. Maandiko yanasema kwa wakati wowote, wapendwa, sikiliza, hakuna mtu aliyemwona nani? Mungu, isipokuwa nani msomaji?
aliyemwona Mungu. Mungu Mwana, Mwana pekee.
Isipokuwa Mungu Mwana nini msomaji? Pekee. Wachia pale msomaji. Unajua mpaka sasa tunapoongea kuhusu huyu Yesu msomaji, haraka haraka kitabu kitakatifu msomaji, naomba Marko 2 mstari Wake wa 10 na wa 27, msomaji, pole pole inasemaje?
Marko 2,
Marko 2, msomaji, soma haraka haraka.
Marko 2 mstari wake mstari wa 27, Biblia inasema akawaambia, Sabato
27, msomaji, pale pale tu inasemaje? Soma msomaji. Akawaambia Sabato, aha, enda 28, 28, 28, msomaji, 28.
ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. 28 Biblia inasema, Marko 2:28, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Biblia inasema hapo hapo mwana wa Adamu wachia pale. Unajua, unapoangalia kwa makini wengi unajua kuna swali ambayo inaweza ikaibuka hapa ya kwamba huyu Yesu kwani yeye analinganishwa tu na Ibrahimu, mbona na si Adamu? Lakini akasema mwana wa msomaji, haraka haraka tunapoongea kuhusu Yesu chimbuko lake vizuri, msomaji, haraka haraka tuende la Petero wa kwanza, msomaji.
Ndio.
Petero wa kwanza ama wa pili, msomaji, naomba unipe moja anzia mstari wa 3, inasemaje msomaji, haraka haraka?
Petero wa pili mstari wake wa kwanza, mstari wa tatu, wa kwanza wa tatu
Petero wa pili. Anzia wa kwanza msomaji. Soma inasemaje?
inasema, Simoni Petro mtumwa wa mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi, yeye dhamani katika hali ya Mungu wetu
Inasemaje msomaji? Soma. Teremuka. Teremuka. Katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
na Mwokozi Yesu Kristo. 2, neema na iwe kwenu
Teremuka. Neema na iwe kwenu wapendwa, teremuka.
na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Na amani. Teremuka. Katika kumjua nani? Mungu na nani?
Yesu Bwana wetu na Yesu Bwana wetu.
Teremuka, hujamaliza.
Bwana, kwa kuwa umeweza kuwa na uungu, umetukirimia vitu vyote,
Yesu ameweza kuwa na msomaji, ameweza kuwa na uungu, kwa hivyo ametukirimia vitu nini?
vitu vyote vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Teremuka mwalimu. Teremuka. Teremuka.
Mstari wa 4.
Wachia pale, wachia pale. Kwa hivyo Kristo huyu maandiko yanasema ya kwamba ana uungu. Unajua mpaka sasa tunataka kupambana hapa msomaji.
Ndio
Waibrania haraka haraka 1 nipe 3 mpaka 4 inasemaje msomaji haraka haraka?
Waibrania 1,
Ni uungu Yesu tunaangalia msomaji, soma.
Waibrania 1:3.
1, naomba unipe kuanzia fungu la 3 msomaji. Pole pole nasemaje?
Biblia inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume
Biblia inasema yeye teremuka. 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 Aliketi mkono wa kuume.
mkono wake wa kuume wa kuu huko juu.
Teremuka. Teremuka.
Amefanyika bora kupita malaika
Amefanyika bora huyu Yesu kupita malaika. Teremuka.
kwa kadiri jina alilolirithi
Kwa kadri ya jina aliloliteremuka.
lilivyo tukufu kuliko lao.
Teremuka mwalimu.
Mstari wa 5.
Wachia pale. Kwa hivyo sikiliza, huyu Yesu amefanyika bora kuliko malaika wapendwa. Unajua mpaka sasa mtu ananiuliza na pasta, sasa huyu Yesu tumetazama tazama tunaona unabambanya bambanya hapa, unasema ya kwamba yeye ni Mungu. Msomaji, kitabu kitakatifu, huyu Yesu maandiko yenyewe unaposoma inaweka bayana vizuri ya kwamba yeye ni msomaji.
Ndio
Haraka haraka kitabu cha Waebrania 1, naomba unipe 8, nasemaje msomaji? Haraka haraka.
8, Biblia inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi ni cha nini msomaji?
Kiti chako cha enzi cha Mungu ni cha Mungu.
Ni cha nini? Ni cha nini? Sasa swali iliyoko hapa ni je, Yesu huyu ambaye tayari tumekuja kugundua ya kwamba maandiko yanasema ni mwana wa Mungu, ya kwamba yeye ni Mungu. Swali iliyoko sasa, je, Yesu mwenyewe alikubali ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na bila shaka anaweza basi kuabudiwa kama Mungu? Unajua mpaka saa hii swali ambayo iliyoko msomaji, naomba haraka haraka unirudie pale mahali ulianzia msomaji.
Ndio
Kitabu ambacho ni cha Yohana, soma tena 17:5 inasemaje msomaji haraka haraka?
Yohana 17,
5 inasemaje? Rudia, inasemaje?
Yohana 17, Biblia inasema
Yesu akasema namna gani msomaji? Soma haraka.
17:5, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo.
17:5. Na sasa teremuka. Teremuka. Wachia pale. Msomaji, sasa swali ambayo imo hapa ya kuweza kuuliza alafu nimalize, mwingine aingie, sijui kama dakika ngapi.
Ndio bado uko na dakika 5.
Asante msomaji, haraka haraka msomaji.
Ndio, ndio,
Haya pale kwenye andiko sasa, naomba cha Yesu huyu Anasemaje msomaji? Kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, naomba unipe Yohana 10, msomaji haraka haraka.
Yohana 10
Ingia 30 alafu uteremke mpaka 33, inasemaje?
30 mpaka 33.
Inasemaje msomaji? Soma.
Biblia inasema ya kwamba mimi na Baba tu umoja,
Biblia inasema Yesu akasema mimi na Baba tu nini?
umoja.
Teremuka mwalimu.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Basi Wayahudi wakaokota mawe ili wapige. Teremuka.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi
Yesu akajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha.
nimewaonyesha, sitakosa kwa Baba kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnamnipiga kwa mawe?
Teremuka, teremuka, teremuka mwalimu. Teremuka. Ehe.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe mwenyewe u Mungu.
Wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali teremuka kwa kukufuru. Ehe. Anajifanya nini? Teremuka. Ehe. Je, ni kweli Yesu alijifanya msomaji?
Ndio,
Aha. Ni kweli Yesu alijifanya msomaji?
ndio,
Mungu mwenyewe anasemaje kumuhusu Yesu msomaji? Hiyo nilikwisha kusoma lakini rudia tena.
ndio.
Kitabu kitakatifu Waebrania 1:8 inasemaje?
Waibrania 1,
1:8 inasemaje msomaji? Kwa habari za nani?
Waibrania 1:8 Biblia inasema lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, cha milele na milele.
Soma haraka haraka. Kwa habari za nani? Kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha nini? Ni cha nini msomaji? Wachia pale. Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye anayekiri ya kwamba kiti chake cha enzi, huyu ambaye tunamtaja hapa leo hii, ya kwamba ni kiti ambacho ni cha ajabu. Sikiliza, na anamuita Mungu. Msomaji, rudia tena, rudia, rudia msomaji.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwana anasemaje?
kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Anasema namna gani? Kiti chako cha enzi ni cha nini? Wachia pale. Ni Baba amesema, si ni kweli?
Mungu.
Amsemaji haraka haraka, Yohana 5:43. Sasa tusikilize hapa katika hoja hii. Je, tunapojiuliza maswali, Yesu mwenyewe anasema anakuja kwa jina la nani? Msomaji asoma andiko nasemaje?
Yohana 5:43, Biblia inasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, kwa jina la Baba yangu, la Baba yangu,
Yohana 5:43, msomaji haraka haraka. Biblia inasema mimi nimekuja kwa jina la nani msomaji? Nimekuja kwa jina la nani msomaji? Nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ehe
wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
ehe, wachia pale. Sasa Yesu akasema amekuja kwa jina la nani? La Baba.
La Baba.
Na ni kweli, unajua sisi sote hapa tumezaliwa, unakuta kwamba kila mmoja ana jina ya baba kando hapo, si ni kweli?
Ndio.
Unaitwa nani? Kwa mfano mimi naitwa Dennis Ogumbe, Ogumbe ni ya baba, Otieno ndio yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anasema amekuja kwa jina la nani?
La Baba, Baba yake.
Amekuja kwa jina la nani? Sasa mandugu zetu Waislamu, sasa swali ni kwao.
Ndio.
Je, huyu Yesu ambaye sisi tunamfahamu kama Mungu, wao wanamfahamu kweli kama Mungu? Sijataja Qur'ani yote, nitakuja kutaja baadaye. Wao wanamfahamu vipi huyu Yesu ambaye sisi tunamhubiri kama Bwana na Mungu na Mwokozi wetu? Msomaji, nadhani nimefika pale. Sijui kama masaa imekwenda ama imefika pale. Asante.
Okay. Kwa wasikilizaji wetu tunangependa kuuliza swali moja. Kuna mahali popote pale mmesikia mwalimu wetu wa Kikristo akisema kwamba Yesu ni Mungu? Na je, kwa yale ambaye ameongea amethibitisha kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe? Mimi nimeona nikawa bado hajaniambia bado. So wacha tumwalike Omar aje hapa atuelezee Yesu mwenyewe ni Mungu ama ni binadamu, ambaye sisi hatuwezi hukumu, bali nyinyi mnaosikiza ndio mtahukumu. Karibu sana mwalimu wetu Omar. Dakika ni 20.
Asante.
Dakika 20, naam.
Haya, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye sio mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zetu Waislamu, kwanza na wasalimu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui msomaji wangu kama uko tayari. Msomaji wangu uwe tayari ndio mwenyekiti aweze kubonyeza muda ndio tuweze kuanza mada ya leo. Mchungaji kachagua, je, Yesu huyu ni Mungu ama sio Mungu? Mada kachagua mwenyewe. Haya, msomaji ukiwa tayari na mwenyekiti tuweze kubonyeza muda, na kwa ndugu zetu Na wasalimu wa Kristo, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Basi siku ya leo mchungaji kachagua mada, na mada yenyewe kasema Yesu ni Mungu. Je, tunamuuliza Yesu mwenyewe, wewe ni Mungu ama sio Mungu? Hiyo ndio mada ya leo. Sisi kwanza tunaingia katika Qur'ani kwa ajili ya kusafisha nyanja kidogo, maana Qur'ani ndio bahari kubwa. Qur'ani 5:75, soma mwalimu wangu.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Barikiwa.
Bismillahir rahmanir rahim. 5:75 Al-Karim.
Ndio.
Inasema Masihi bin Maryam
Naam. Masihi bin Maryam, yani Yesu mwana wa Mariamu,
si chochote ila ni mtume tu.
ndiyo Kwa hivyo Masihi Isa bin Maryam si chochote ila ni mtume. Wewe ukikuja useme ni Mungu, aya inasema huyu ni mtume, na mtume hawezi akakuwa Mungu. Mtume anatumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wanadamu, huyu hawezi akakuwa mtume. Mwalimu wangu, kwa ajili ya kusafisha mazingira, Quran Suratul Ikhlas ya kwanza hadi ya 4. Twende vitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Barikiwa.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Rudia tena.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kwa hivyo Mungu ni mmoja, Mungu hana wapili wake. Teremka na andiko.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Ndiyo. Barikiwa, teremka.
kwa kumwabudu na kumuomba
Kwanza huyu Mungu tunamwabudu, tena tunamuomba
na kumtegemea.
na tunamtegemea.
Hakuzaa
Cha kwanza hakuzaa.
wala
Ndiyo.
hakuzaliwa.
Huyu ndiye Mungu na ambaye tunamjadili sisi Waislamu ndani ya Qur'ani. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Tuulize, je, huyu Yesu kazaliwa ama hakuzaliwa? Qur'ani 3:45.
3:45 Al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Barikiwa msomaji, shuka na andiko.
Kumbukeni waliposema malaika,
Hebu sikiliza mchungaji, kumbukeni waliposema malaika,
ewe Mariam,
Mariamu ni mwanamke, ewe Mariam.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto
Ndiyo za. Kwa hivyo Yesu anazaliwa ni mtoto, sio Mungu.
Mungu
Na mchungaji amesema Yesu ni nani?
Mungu bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu
Maliza andiko. Ndiyo. Kwa hivyo
litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa
ndiyo. Kwa hivyo huyu Yesu alizaliwa na neno lilitoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Na kuna Yesu.
Hapo hapo 49.
49. Na atamfanya huyu Mungu, atamfanya huyu mtoto mtume kwa wana wa Israeli.
Huyu ndiyo Israeli. Kwa hivyo Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Yesu si Mungu. Yesu katika hapo sio Mungu. Na Yesu siku ya mwisho atakuja kuulizwa, je, wewe Yesu ataulizwa na Mungu, je, wewe Yesu uliambia watu wakuite Mungu? Qur'ani 5:117. Twende vitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Sikuambia lolote.
Ndiyo.
Naanzia 16.
Anzia 16.
Na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Hebu mchungaji sikiliza Qur'ani bahari kubwa, na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema.
ewe Isa ibnu Maryam, ewe Isa ibnu Maryam.
Rudia tena. Kwa hivyo hapa Mungu anamwambia nani?
Yesu sio Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio nani? Maliza andiko.
Je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Yesu atasema nini?
Aseme Nabii Isa, aseme Yesu kumwambia Mwenyezi Mungu,
Ndio. Yesu sasa ambia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu. Yesu ambia Mungu,
wewe umetakasika na kuwa na mshirika.
Mungu ametakasika na kuwa na mshirika.
Hainijuzi mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo,
Ndiyo. Kwa hivyo mtu akisema Yesu ni Mungu, hiyo ni maneno ya nini?
ni ya uongo,
Na siku ya mwisho Yesu atasema Yesu sio nani?
sio
Mathayo 1:1.
Kuza kitabu cha ukoo Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi wa inna ilaihi rajiun.
Wanani? Wanani? Inna lillahi Yaani Mungu ako na ukoo, generation.
Ana ukoo, generation.
Mtihani, soma hapo 16.
Haya, aya 16 1:16 Mathayo inaendelea kusema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi.
Soma hapo 16. Mathayo 1:16. Ndio. 1:16 Mathayo.
Samahani, 1:16.
Ndio.
Imeenda mbio hiyo, imekata breki. Yakobo akamzaa Yusuf.
Ndio. Rudia tena.
Yakobo akamzaa Yusuf.
Kwa hivyo mchungaji, Mungu wake akafanya nini?
Atazaliwa.
Na sisi tunajua Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kuna Yesu na kuna Mungu.
Na Mungu
Lakini mchungaji anasema huyu mwenye amezaliwa ndiye nani?
Ndiye Mungu.
Inna lillahi 20:17 Yohana.
wa inna ilaihi rajiun. Ngapi?
20:17.
20:17.
Tuteremke katika hizo nyanja.
Kwa Mungu.
20:17.
Nimeipata mwalimu, nimeipata.
Ndio.
Bwana Yesu anawaambia, anasema hivi, Yesu akawaambia, usinishike,
Ndio. Ndio. Hapa Yesu anamwambia Mariam mama yake, usinishike Yesu, usinishike Mariam,
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, sijapaa kwenda kwa Baba,
Rudia tena. Kwa hivyo Yesu anafaa aende kwa nani?
Kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Teremka na andiko. Ndio. Yaani Mungu ako na mandugu. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Teremka na andiko.
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Yesu anasema inafaa niende kwa baba yangu,
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, Kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, Mungu wake, naye ni Mungu wenu ninyi.
nani baba yenu? Ati nini? Rudia tena. Kwa hivyo Yesu ako na Mungu wake. Maliza. Huyo ni Mungu wako mchungaji.
Mungu wangu Yesu, naye ni Mungu wenu ninyi.
Huyo ni Mungu wako mchungaji. Mchungaji, Yesu ana Mungu wake na Mungu wake ndio Mungu wetu.
Hana habari.
Mchungaji, maandiko anashuka kushuka. Mwalimu wangu sasa, mchungaji
Oh, mpaka vyombo zinakataa.
Mpaka maiki inakataa, ishindwa katika jina lako.
Angalia, unatia kikuyu ndani kidogo. Shanipata eh?
Aya yake ya 5, rudia aya yake.
17:5 Yohana Mtakatifu
Ndio.
Ambayo inasema hivi:
Ndio.
na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
Ndio. Hao ni watu wangapi?
Wawili, mimi pamoja nawe.
Na hapo akakosea, kwa sababu Yesu anasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe. Hii pamoja ni kiunganishi. Enda 21
21.
Hapo hapo, hebu maliza hiyo 5 aya yake kwanza.
Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndiyo. Sasa hapa akamaanisha Yesu ako na utukufu, bi maana yeye ni Mungu.
Ni Mungu.
Hiyo ndio akili yake. Akasahau Yesu kuna maneno anasema hapo hapo 21.
Inasema wote wawe na umoja.
Sikiliza mchungaji, wote wawe na umoja.
Tuanze 20.
Hapo hapo 21.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ulivyo Yesu anasema hawa wanafunzi wawe na umoja kama vile wewe ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Maliza.
Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma,
Ndiyo. Ndiyo. 22.
nami utukufu ule ulionipa
Kwa hivyo hata hao watakuwa miungu, nami utukufu ulionipa.
nimewapa wao, nimewapa wao
Ati nini? Na mchungaji akasema Yesu ako na utukufu.
utukufu.
Kumbe utukufu wa Yesu amewapewa wanafunzi. Kwa hivyo hata wanafunzi ni Mungu, mchungaji.
Wanafunzi.
Akaenda Yohana 10:30, soma andiko.
10:30 kitabu ni Yohana inasema tena,
10:30 Yohana. Ndiyo.
mimi na Baba, mimi na Baba
Rudia tena. Ukisikia mchungaji na ni kiunganishi. Mimi na Baba, hiyo ni kiunganishi. Vitu mbili hizo. Mimi na Baba. Maliza.
Tu umoja, Tu Umoja
Rudia tena. Kwa hivyo hapa kuna Yesu na kuna Mungu.
na Mungu.
Sasa wacha tuangalie Yesu mwenyewe akiwa huko mbinguni ni Mungu ama ni nani?
Naam.
Matendo ya Mitume 7:55.
7:55, kitabu ni Matendo ya Mitume.
Ndiyo. Akiwa huko mbinguni ni Mungu ama ni nani? Tunaangalia. Hatuwezi tukakuacha yaani useme Yesu ni Mungu na amezaliwa. Matendo ya Mitume 7:55. Twende vitu.
7:55, kitabu ni Matendo ya Mitume ambayo inasema hivi, aya ya 55.
Ndiyo. Ndiyo. Changamka juu ya muda.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Hey! Mchungaji anajua huyu ni Stefano. Stefano akijaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Huyu ni Stefano anakaza macho anaangalia mbinguni.
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Hey! Hey! Rudia tena.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Ndiyo. Huyu ni Stefano akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake
akakaza macho yake.
akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Hey! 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 Ndiyo. Wapi? Kwa hivyo Yesu amesimama upande wa mkono wa nani?
Wa kuume wa Mungu ameketi, amesimama mbinguni.
Na huko ni wapi? Huko ni wapi? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Mbinguni kuna Mungu ameketi katika kiti cha enzi, Yesu amesimama.
Barikiwa. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu.
Kuna Mungu, sio Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio nani? Maliza na hiyo andiko. Teremka na hiyo andiko.
Andiko yenyewe 7:55 inaendelea kusema
Ndiyo.
na Yesu akiwa amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Bwana na Mwana na mwana wa Adam na mwana wa Adam
Ndiyo. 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 Wanani? Wanani? Rudia tena. Kumbe Yesu sio Mungu, ni mwana wa nani?
wa Adam.
Mchungaji, hiyo pata hiyo. Mchungaji, sikiliza, Yesu sio Mungu, ni mwana wa Adam. Yesu anasema yeye mwenyewe. Kwa hivyo ukisema Yesu ni Mungu, tunakushangaa. Mungu na ambaye sisi tunamtukuza ndani ya Qur'ani 2:155. Sikiliza Qur'ani, bahari kubwa. Hii ni bahari kubwa mchungaji. Huwezi ukaingia hivi hivi. Sikia Qur'ani vile inaeleza.
Ayatul Kursi
Suratul Bakara 2:155. Sikiliza maandiko. Sikiliza aya ya Mwenyezi Mungu.
inasema hivi,
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Ila kwa hivyo hakuna Mungu ila, kwa hivyo Mungu ni mmoja, Allah peke yake.
ila Mungu mmoja, Allah, na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Kwa hivyo Allah ndiye mmoja na ndiye mwenye uhai
wa maisha.
wa maisha. Musa mwenyewe alipewa Torati na Mwenyezi Mungu. Aliambiwaje na Mungu? Je, sheria je, Mungu ni wawili ama ni mmoja? Kumbukumbu la Torati 6:4.
6:4.
Kumbukumbu la Torati. Hapa hakuna kubahatisha.
Kumbukumbu la Torati 6:4 inasema, naam,
Mungu ni mmoja. Ndiyo. Sikia Israeli.
sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja,
Ndiyo. Lakini mchungaji anasema Mungu ni yeye, na tumeona kuna Mungu na yeye, na Mungu anaambia Musa Mungu ni mmoja.
ni Yesu, na Yesu ni moja.
Utakuelewaje mchungaji? Kati Musa kapewa sheria anaambiwa na Mungu, Mungu ni mmoja, mimi ni mmoja, hakuna Mungu wawili. Je, Yesu aliambiwa haya maneno ama Yesu anayarudia haya maneno? 12:28. Enda penyewe mahali penyewe.
12:28 Mariko,
Sadaka.
naam, ambayo inasema hivi tena 28 inasema, na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia akisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ndio. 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 Mchungaji, kama umesoma amri, Yesu anaulizwa katika amri zote 10, ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja,
Ndiyo. Ati ni Kwa hivyo Yesu anasema Mungu ni mmoja.
ni mmoja.
Uliza Yesu wewe ni Mungu ama si Mungu? 8:40.
8:40 kitabu cha Yohana. Bwana Yesu anasema hivi katika kitabu cha Yohana 8 kuanzia 40.
Aseme tusikie. Ndio. 8:40, yani pasta bahali uliingia hapo pasta, yani wewe ulijiseti.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Mtu.
Ndio. Nani? Rudia tena.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Unaenda kuonjoragania mondo. Yesu anasema na sasa mnataka kuniua mimi mtu. Kwa hivyo Yesu ni nani?
Ni mtu, Sio Mungu.
Sio nani? Na mchungaji amesema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Inna lillahi Andiko hiyo mchungaji, sijui kama sijui umevaa miwani ambao au vipi, kuelewa.
wa inna ilaihi rajiun.
Maana mchungaji, andiko iko wazi, Yesu anasema ni mtu. 9:15 Mathayo.
9:15 kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema
ndio.
Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao?
ndio Mwalimu wangu, badilisha 2:2 Yohana.
Naam. 2:2 Yohana. Yohana mtakatifu inasema
ndio.
2 aya yake ni ya pili.
2:2.
2:2 inasema Yesu naye alikuwa amealikwa.
Wapi?
Amealikwa Harusini pamoja na wanafunzi wake.
Wapi? Kwa hivyo Mungu wa mchungaji amealikwa wapi?
Harusini yale pilau.
Inna lillahi Yaani mchungaji, Mungu wako anaalikwa harusini.
wa inna ilaihi rajiun.
Maliza andiko.
Hata divai, yaani pombe,
Yaani pombe konk
ilipopungukia, mama ya Yesu
ndio mama yako. Hivyo Yesu, Mungu wa mchungaji ako na mama. Mama Yesu nini?
akawaambia Hawana divai.
Ati hawa hawana kinywaji. Teremka.
Yesu akawaambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Mama, Kwa hivyo Mungu huyu anamuita ako na mama, na tunajua Yesu, Mungu hawezi kuwa na mama. Mungu kazi yake ni kuumba. Akisema kitu ikue inakuwa, kun fayakun. Hizi dunia na mbingu zimeumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu, na sisi wote tumeumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Si maneno yangu, Yakobo 1:17, si maneno yangu. Yaani Biblia iko kwa kichwa mchungaji, iko hapa.
Yakobo 1:17 ambayo inasema hivi.
Teremka. Ndiyo,
Kitabu cha Yakobo 1 aya yake ya 17 Inasema
ndiyo. Yaani Mungu anaalikwa harusini.
Mungu ana mama. Mimi nashangaa amri 10 ndio itakuwaje? Nani atamheshimu mwingine?
Mtihani huo. Teremka, Yakobo 1:17.
Kitabu cha Yakobo 1:17 inasema mwalimu, Kila kutoa kuliko kwema
Ndiyo. Kila kutoa kuliko kwema, ndiyo, ndiyo.
na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu,
Kwa hivyo kila kitu hutoka juu,
hushuka kwa Baba wa mianga,
hushuka kwa Baba wa mianga,
kwake hakuna kubadilika badilika,
kwake hakuna kubadilika badilika,
wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala kivuli cha kugeuka geuka. Sasa hapa huyu ni Yesu. Mchungaji kasema Yesu ni Mungu. Je, Mungu anachoka ama Mungu anasinzia ama Mungu analala? Mungu halali. Zaburi 4, Zaburi 121 aya yake ya 4. Mungu halali. Sikia mchungaji.
Zaburi 124
121 aya yake ya 4.
121 aya yake ya 4 inasema hivi.
Ndiyo. Chairman sijui kaenda wapi? Dakika ngapi?
121 aya yake ya 4 inasema Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Ndiyo. Rudia tena.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Ndiyo. Wala Huyu ni Mungu. Mungu hatasinzia wala hatalala usingizi. 8:24 Mathayo. Usikie kama huyu Yesu alilala. 8:24.
Kukawa msukosuko mkuu baharini,
Sikia, kukawa msukosuko mkuu baharini,
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Ndiyo.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Kumbe Yesu katika chomboni amelala, yaani amelala, Yesu amelala, Na mchungaji anasema ni Mungu, Na Biblia inasema Mungu halali wala hasinzii.
Amelala usingizi, amelala usingizi. Mungu.
Mchungaji, sijakuelewa. Hivi ukisema Yesu ni Mungu, sijui umepita nyanja gani? Yohana 6:4.
6:4 kitabu cha Yohana. Tabu hiyo, ndio maana wanaomba kwa kufunga macho. 6:4 inasema, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
6:4. Ndiyo. Ndiyo.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo.
Ndiyo. Ndiyo. 4:6.
4:6 4:6.
4:6. 6 Yohana. 4:6 Yohana.
Tumeipata. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Mchungaji anajua Yesu kuna mahali alienda akampata mwanamke kwenye kisima. Hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Basi Yesu kwa sababu alikuwa amechoka.
Ati nini?
Basi Yesu kwa sababu alikuwa amechoka,
Kumbe Mungu wake anachoka, na Mungu wetu Waislamu hachoki.
anachoka.
Mungu wetu ni lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, yaani hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata.
Mmoja mmoja,
Mchungaji, mtihani ukija hapa utuambie huyu Mungu mwenye aliyekuwa amechoka ni nani?
yaani Mungu anachoka sasa, hata aombe sasa.
Mungu hachoki tena. Mungu tumemwona kwa bahari amelala, akiwa kwenye chombo analala. Mungu halali. Sijui sijakuelewa mchungaji, rudia ile aya mwalimu wangu ndani ya Qur'ani 255.
Ayatul Kursi, tuangalie sifa za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Sikia sifa za Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, tunakufunza tunakutia kwenye chuo upate kuelewa Mungu halali wala hasinzii.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha,
Ndiyo. Kwanza Mungu ndiye mwenye uhai wa maisha,
msimamia kila jambo.
msimamio wa kila jambo.
Kusinzia, wacha kulala, kusinzia hakumshiki wala kulala.
Kwa hivyo hata kusinzia tu hawezi akasinzia, hata kulala hakuwezi kukamshika. Maliza andiko.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Sasa hapa kuna mtu ambaye alikuwa anabishana na Ibrahimu kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Enda hapo 158,
158 inasema 258, hakumsikia yule aliyehojiana na Ibrahim
258. Kuna mtu mchungaji na kutia kwenye chuo, kuna mtu alihojiana na Ibrahimu
juu ya Mola wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa ufalme.
kwa sababu huyu mtu alikuwa amepewa ufalme.
Ibrahimu aliposema Mola wangu ni yule ambaye huhuisha na hufisha.
Kwa hivyo Mola wangu Ibrahimu ni yule anahuisha na kufisha, yaani anaweza ua na akawacha ingine kuwa hai. Yesu hawezi akafanya hivyo. Teremka.
Yeye akasema mimi pia nahuisha na kufisha.
Ndiyo. Kuna mtu naye pia akajifanya hivyo akasema mimi naweza ua na nikabakisha hai. Teremka.
Ibrahimu akasema Mwenyezi Mungu hulichomozesha jua mashariki, basi wewe lichomozeshe magharibi.
Ndiyo. Kwa hivyo Mungu anatoa jua mashariki analipeleka wapi?
Magharibi.
Mchungaji, ukija hapa utuambia kama Yesu anaweza hivyo. Kwanza Yesu anafanya kazi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Qurani 3:49.
3:49 Al-Karim
Ndiyo. 3:49 Qurani.
inasema hivi, aya yake 49, Bismillahirrahmanirrahim, na atamfanya mtume kwa wana wa
Ndiyo. Ndiyo. Nani? Israeli. Kwa hivyo Yesu hapa Mungu anamfanya kuwa mtume kwa wana wa nani?
Israel,
Teremka na andiko tusikie kama Yesu anaweza fanya muujiza wowote bila Mwenyezi Mungu. Teremka.
kuwaambia nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Kwa hivyo Yesu ako na Mola wa.
Akona Mola wake, ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu,
Teremka. Ndiyo. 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 Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu anafanya muujiza kwa idhini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Tuingie katika Biblia tuone kama ni ukweli ama sio ukweli. Matendo ya Mitume 2:22.
Matendo 2:22 inasema,
Yaani mchungaji saa hii umekalia msumari. Sindano inaingia tu pole pole.
hiyo dawa inaweza.
Pole pole tu.
Enyi wanaume wa Israeli,
Sikia andiko, enyi wanaume wa Israeli.
sikilizeni maneno haya, sikilizeni maneno haya.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, mtu Mtu, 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 Mungu aliye mtu aliyedhihirishwa kwenu, aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara
Huyo Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti Ati rudia tena. Kwa hivyo Yesu ni nani? Sio nani? Maliza. Na nani? Kwa hivyo Yesu alifanya miujiza kwa uwezo wa nani?
kwa Mungu.
Na sio uongo. 11:42 48.
Tumalize aya kwanza ni tamu.
Maliza.
Ambazo miujiza hizi ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Ndiyo. Kwa hivyo Yesu alifanya miujiza kwa mkono wa nani?
Kwa Mungu wake, kwa Mungu Yesu.
Sio mkono wa, alikuwa anatumia nguvu za nani? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu. Na sisi Waislamu tunajua Yesu ni mtume, sio Mungu.
Takbir!
Waislamu takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waislamu takbir. Hatujamaliza mchungaji. 11:48.
11:48,
Maandiko inashuka kushuka. Kitabu cha Yohana.
Yohana 11:48.
Ndio.
11:48 Yohana inasema,
Anzia 38 ama 35. 11:35.
naam,
Asijui mwenyekiti kaenda wapi.
mwenyekiti,
Dakika nne, harakisha hiyo andiko basi.
tunaanzia 45 ambayo inasema hivi: Yesu akalia machozi.
Ndio. Yes. Hapa Yesu analia machozi. Teremka.
Yesu akalia machozi.
Ndio.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Ndio.
Bali wengine wao wakasema,
Hapa kuna mtu amekufa anaitwa Lazaro. Yesu kuja akaanza kulia machozi. Teremka.
je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Hapa Yesu watu wanaulizana. Yesu anawafanya watu wenye hawaoni, anawafanya wanaona. Mbona huyu amekufa na ako na siku nne? Mbona asifumfufue? Teremka.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
Bali Yesu akiugua tena nafsini mwake,
akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango,
akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango. Pale ni Lazaro yupo. Teremka.
na jiwe limewekwa juu yake.
Ndiyo.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, mchungaji, Yesu anasema aliyeiga ondoeni jiwe. Teremka.
Martha dada yake yule aliyefariki
Kuna Martha dada yake yule aliyefariki Lazaro.
akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Ndiyo. Huyu ananuka. Maana amekuwa maiti siku nne. Teremka.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Nini? Ndiyo.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu, Yesu, Yesu akainua macho yake juu
Ndiyo. Yesu akainua macho yake juu.
akasema, Baba, nakushukuru
Nini? Mungu nakushukuru.
kwa kuwa umenisikia,
Mchungaji ukija utuambia namuomba Mungu mgani kati yenu Mungu? Yesu anasema Mungu nakushukuru. Maliza.
kwa kuwa umenisikia.
Kwa kuwa umenisikia. Kwa hivyo Yesu alikuwa anamuomba Mungu. Yeye sio Mungu. Ukiambia watu Yesu ni Mungu, kuja na hoja na ambayo itaweza kueleweka, ili sisi Waislamu tukavua kanzu, tukawacha kutawadha na maji baridi si saa 11 tukaingia kanisani. Itakuwa ni bora tu tukijua huyu Yesu ni Mungu, tutafurahi sana, tutakufuata huko kanisani. Sijui dakika ngapi? Dakika ni moja. Hii dakika moja tutarudia andiko moja tu. Yohana 1:49.
1:49 kitabu cha Yohana
Ndio. Changamka.
inasema
Ndio.
inasema.
Ndio.
Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua?
Nathanieli akamwambia.
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini.
Ndio. Hebu rudi 45.
Tuanzie 45. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Nathanieli. Ndio. Nani? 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 Ndio. Ati. Ati.
Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Mungu hawezi kuwa mtu. Yesu ni mtu, mwana wa Yusufu wa Nazareti. Hivyo mchungaji, Kuja utuambie Yesu alikuwa anamuomba Mungu mgani, anainua mikono juu ili Lazaro afufuke. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rudishia ustadhi, mwambie ustadhi ile chema.
Asanti mwalimu kwa kuweka hoja kupinga Yesu si Mungu. Sisi tunamwambia Yesu ni Mungu, maana hajatofautisha Yesu wa kimwili na Yesu wa kiroho. So karibu mchungaji uweke hoja hiyo.
Asante. Asante sana mwalimu mwenzangu ametoka hapa. Nataka niwaambie Wakristo wenzetu ya kwamba mpaka saa hii hoja zake hazijakamilika, kwa sababu nilipomsikiza sikiza, wacha kwanza nianze karibu kabisa ndio nielewe. Msomaji, hiyo Qur'an tu nigusie 16 unipe 43 kwanza.
Ndio Qurani 16,
Alafu soma kwanza Qur'an kwanza 16:43, alafu ndio nikuje taratibu.
ndio
Hebu soma inasemaje?
16:43.
16:43 inasemaje?
Qurani inasema nasi
Inasema rudia, anza vizuri mwalimu.
hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Hatukuwapeleka kuwa mitume teremuka kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuteremuka.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu, waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu, vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Basi waulizeni wenye nini msomaji? Waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu za nani msomaji? Sasa sisi ndio wenye vitabu. Asikiliza sasa. Sasa tunakuja sasa. Nataka sasa niwaambie vizuri. Unajua tulianza nikaweka kidogo mkafikiria ya kwamba hoja hii haijakamilika. Sasa naweka sasa hoja vizuri. Msomaji uko pale.
Ndio, ndio,
Asikiliza sasa. Ameanza hapa kwa kusema ya kwamba ati Mungu wetu Yesu ni mtu. Sasa mtu anaweza akawa Mungu. Msomaji, kama hiyo ndio inawasumbua, wacha niwape jibu tuendelee.
ndio,
Msomaji, Kutoka 15:3 msomaji, weka haraka haraka, inasemaje?
ndio. Biblia Kutoka
Biblia ni Kutoka 15:3 msomaji, weka. Kama shida ni ya kwamba Mungu ni mtu, basi sikiliza sasa msomaji, soma.
15:3,
15 soma haraka haraka 3.
Biblia inasema Bwana ni mtu, mtu wa vita.
Biblia inasemaje? Bwana ni nani? Bwana ni mtu wa vita, wachia pale. Kwa hivyo kama una tetesi ya kwamba Yesu kwa sababu ni mtu hawezi akawa Mungu, nimekupea cash na receipt. Msomaji, rudia tena.
Inasema Biblia Kutoka 15:3, Bwana ni mtu, Bwana ni mtu wa vita.
Inasemaje? Kutoka 15:3 inasema Bwana ni nini msomaji? Bwana ni mtu na nini msomaji? Wachia pale.
Bwana ndilo jina lake.
Haya, sasa nikasikia mwalimu mwenzangu alipokuwa hapa akatoa tetesi sana, akasema ya kwamba huyu Yesu ambaye tunamzungumzia yeye amemwona ni mtu tu.
Ndio sana, ndio
Sasa hawajathibitisha kufahamu ya kwamba kuna tunapoongea kuhusu Yesu, unaweza ukaongea kuhusu Yesu kimwili na unaweza ukaongea kuhusu Yesu kuhusu nini?
kiroho,
Kiroho. Haya, sasa wacha nithibitishe msomaji.
ndio,
Yesu alipokuwa hapa, Biblia inasema vizuri ya kwamba alichukua, msomaji haraka haraka kitabu cha Wafilipi 2, naomba unianzie 5, teremka taratibu msomaji hadi 9, inasemaje?
ndio.
Sikiliza sasa habari inasemaje msomaji, soma.
Wafilipi
Wafilipi, huyu Yesu ambaye tunamzungumzia hapa, maandiko yanasemaje msomaji haraka haraka? Wafilipi nimesema ngapi msomaji? 2, anzia 5.
2,
Msomaji wangu unachelewa, unajua dakika zimekwisha. Nataka nijibu haraka haraka. Msomaji, mbona hujafika?
Wafilipi 2
2, 5 na 6 msomaji, teremka.
2:5, Biblia inasema kwa sababu ya ushirika
Soma inasemaje? Biblia inasema kwa sababu ya ushirika, anzia 6 msomaji haraka haraka.
nami
Nami
niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema
niliamililo ndilo hili, teremuka, ya kwamba yeye alianza kazi njema.
kwa mioyo.
Msomaji uko Filipi kweli 2?
Wafilipi
Msomaji unasoma wapi?
2,
Nimesema 2 msomaji 6. Mbona unanichelewesha?
Biblia inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu na Mungu, na Mungu,
Wewe umenipoteza. Msomaji soma haraka. Ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna ya nani msomaji? Namna ya nani msomaji? Namna ya Mungu, teremuka. Naye hakuona kule kuwa sawa. Kuwa sawa na nani? Kuwa sawa na nani? Kwa hivyo Yesu alikuwa sawa na nani msomaji?
na Mungu, kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Teremuka, hujamaliza. Kuwa ni kitu cha kushikamana. Teremuka mwalimu.
Aya 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, au huwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Inasemaje? Bali alijifanya kuwa hana nini msomaji? Teremuka. Akatwaa namna ya utumwa, akawa nani? Sasa mpaka hapa hujaona ya kwamba huyu ni yule ambaye alikuwa ana nini? Usawa na Mungu, Lakini akaja akachukua nini, msomaji? Haraka haraka ongeza msomaji. Kitabu Petero wa kwanza 3:16, tusikie hii siri ambayo tunaizungumzia hapa ni kubwa mno, msomaji, haraka haraka. Wa Timotheo wa kwanza 3:16, haraka haraka msomaji.
Petero wa kwanza
Na unajua sijataja Qur'an, nataka tutaje Qur'an mbili tatu. Haya, sema msomaji. Wa kwanza 3:16 inasemaje?
3:16, Biblia inasema ya kwamba nanyi muwe na dhamira njema, ili katika neno lile mnalolizingiziwa.
Inasema nanyi muwe na dhamira njema, Ehe. Msomaji, uko kweli uko kweli kitabu cha Watimotheo?
Petero,
Msomaji, mbona unanipoteza? Watimotheo msomaji, kuwa chap chap pale. Aya 3 msomaji 16 inasemaje?
Timotheo wa kwanza 3:10
Inasemaje? Soma haraka haraka. Ama ni wa pili 3:16. Haraka haraka msomaji, angalia ni wapi.
wa pili 3:16.
Hebu soma haraka haraka, inasemaje?
Samahani,
Nimesema wa kwanza 3:16.
wa kwanza ni wa pili.
Ni wa pili. Haraka haraka nimesema hivyo.
Timotheo wa pili 16.
16, time imekwisha, soma haraka haraka. Inasemaje?
Jiepusha na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini.
Teremuka ambayo si msomaji uko wapi?
Timotheo wa pili 2:15, 16.
Ehe. Nimesema tatu. Ama mwalimu wewe ndio sasa unanipoteza. Mwalimu wewe unanipoteza.
3:16.
Mwalimu.
Kila andiko
Aya. Msomaji, mbona tupatani? Mbona tupatani msomaji? Ulikuwa wa kwanza 16, wa kwanza 3:16.
wa kwanza 3:16.
Ulikuwa pale.
Wa kwanza 3:16 niko pale.
Ilisemaje? Ilisemaje? Haraka haraka msomaji. Unajua hapo kuna hoja hapo. Inasema namna gani?
Wa kwanza 3:16 Biblia inasema,
Sasa soma sasa.
na bila shaka
Na bila shaka ndio hapo sasa.
siri ya utauwa ni kuu.
Siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, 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 mwili,
Mungu alidhihirishwa katika nini? Alidhihirishwa katika nini? Alidhihirishwa katika nini? Ateremuke mwalimu.
akajulika
Akajulikana
kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa,
kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akafanya nini? Wachia pale msomaji, wachia pale.
akaaminiwa.
Sasa tunaona ya kwamba, wacha kabla niende pale msomaji, unajua hapa tulikuwa hapa, akaja akasema ya kwamba huyu Yesu ambaye tunamhubiri hapa si Mungu.
Dakika zimeisha.
Sasa wacha nikwambie hivi. Nataka nikwambie kwamba maandiko yanasema tunapoongea kuhusu Yesu ni vizuri tufahamu kitu cha kwanza, yeye ni mwana wa nani? Ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Na hata yeye anathibitisha msomaji. Mathayo 5:26 haraka haraka inasemaje msomaji? Soma haraka haraka inasemaje?
Mathayo 5:26.
Soma haraka haraka inasemaje?
Biblia inasema, amin nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho.
Biblia inasema nakwambia Ni Yohana samahani msomaji, Yohana 5:26 msomaji, samahani nimesahau funga.
Yohana
Msomaji soma. Inasemaje? Haraka haraka.
5:26.
5:26 inasemaje msomaji?
Biblia inasema
Biblia inasema
Nasemaje?
Katika nyanja zenyewe katika Luka 2:21 inasema hata
Ehe. Ushapunguza. Ndio. Ehe.
zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Za kufanyaje? Ndio. Ehe. Maskini ya Mungu. Kumbe Mungu wa pasa alifanywaje?
Alitahiriwa na watu viumbe zake tena.
Anataliwa na nani? Jamani, msiba. Yaani viumbe wanamshika Mungu wanamtaisha, ni msiba au kabisa yani. Wallahi kama ningekuwa msiba, neema Uislamu ni neema. Yaani unaabudu Mungu ambaye kwamba anashika na baba.
Naam.
Hebu tumuulize kati ya Mungu ambaye kwamba anaabudiwa na ndugu yetu na shetani ibilisi, nani mwenye nguvu? Nenda katika kitabu cha Mathayo 4:1.
Mathayo 4:1.
Ehe.
Kitabu ni cha Mathayo 4:1.
Ehe. Wewe ndio katika Uislamu pasta, jamani, ukija msikitini tutakufanya muadhini na hakuna mshahara.
Na tumbatize
Tumbatize pasta, hata kuangalia upasta huko alafu ni jahannam. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Teremka mwalimu.
Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ehe. Ndio. Ehe.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Ndio.
Mwisho akaona njaa.
Ala, kumbe Mungu wake anaona nini?
Njaa, njaa.
Maskini. Na mimi naona nini? Kumbe mimi na Mungu wake Bora moja, sio?
Kitu kimoja inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, amuru kwamba haya mawe ya mikate.
Maliza mwalimu. Ndiyo.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Ndiyo. Tulia. Yesu alipoambiwa kama ni mwana wa Mungu ageuze jiwe kwa mkate, akasema mtu atafanyaje?
hataishi kwa mkate tu mtu,
Kumbe anajitambua kama nani? Kwamba yeye hawezi kuishi kwa mikate tu. Maliza andiko.
ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu.
Ndiyo. Maliza.
Inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Jamani, Ibilisi amembeba Yesu mpaka juu ya nini?
Hekalu cha hekalu.
Juu ya kinara. Unajua kinara jamani, kinara ni kama ile mnara wa msikiti unaiona pale. Sasa Ibilisi akambeba Yesu mpaka juu ya kinara, yani msiba. Mungu anabebwa na shetani kiumbe chake, anamweka mpaka juu ya kinara, yani msiba kabisa. Yani ndugu yangu, hatari hii ni hatari ndugu yangu. Yani usipokuja katika Uislamu, njoo mapema mapema, yani leo mapema mapema, pastor, mimi nakwambia mje mapema, msichelewe.
Kabisa.
Maandiko yanasema kumbe Ibilisi akamchukua Yesu mpaka juu ya nini?
Hekalu, kinara cha hekalu.
Juu ya kinara kirefu. Sasa ikiwa Mungu Yesu anabebwa na shetani mpaka juu ya nini? Atakuwaje Mungu?
Hatari.
Haiwezi kuwa Mungu. Mwalimu, lazima tuweze.
Nipo
Kwa nini ndugu yangu anashindwa kumjua Mungu na kujua Yesu? 9:39 Yohana.
9:39 kitabu ni cha Yohana
Ndio maana Muislamu jamani, alhamdulillah tunashukuru. Utapata mtu ametoka mashambani kule kwa ngamia kabisa, ndani kabisa, lakini anamjua Mungu wa kweli. Mtu anaishi mjini kama pasta ambaye kwamba amesoma, amepata digrii ya kwanza, amepata digrii ya pili, anakosa kujua Mungu. Yaani anashinda na mtu alitoka msituni ambaye kwamba Mungu amemnyima pesa na elimu akampa kumjua yeye. Alafu pasta jamani, mtu aliyesoma akashindwa kujua Mungu ni nani. Maliza maandiko mwalimu.
inasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humo kwa hukumu, ili kuwahukumu, ili wao wasioona nao wanaoona wawe vipofu.
Ndiyo. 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 Tulia. Kwanza umeruka mwalimu. Maandiko yanasema hivi, Yesu amesema amekuja ulimwenguni humu kuhukumu ili wale wasioona wapate kuona, yani vipofu. Ndio kwa maana aliweza kufufua, aliweza kuwapofua macho wale vipofu ambao kwamba walikuwa waoni, na wale wanaona wawe vipofu. Na pasta anaona, pasta haoni. Mwalimu, pasta anaona haoni.
Anaona
Kumbe Yesu anasema amekuja amfanye nini?
huyu anafaa fumbuliwe huyu.
Yesu, Mungu anasema Yesu amekuja kufanya pasta awe nini?
Aone afanywe kipofu.
Awafanye nini? Kumbe pasta anaona sasa ni nani?
Kipofu
Na kipofu kimeongoza kipofu mwenzake atatumbukia shimoni.
hutumbukia shimoni.
Ndio Mungu anasema Qur'ani 6:22. Nikimalizia nafikiri muda huko naona kama maandiko mengi, nikasema nimekuja na vijana safari hii. Yaani naona pasta kidogo huyu inshallah tunatarajia silimu tu. Mara tatu Teremka.
Ataandaliwa kanzu yake tu.
Ya kitani. Soma mwalimu.
6:20 inasema, je, aliyekuwa maiti kisha tukamuhuisha na tukamjalia nuru, yaani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu, kwa nuru hiyo hutembea mbele za watu, atakuwa sawa na yule hali yake.
2. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa hiyo tunamkaribisha kwanza katika Uislamu, kwa maana mtu ambaye kwamba si Muislamu ni kama mtu ambaye kwamba ni maiti. Ndio Mungu anasema aliyekuwa maiti kisha tukamuisha tukampatia nuru ya Uislamu atakuwa sawa na yule ambaye kwamba ya nini. Kwa hiyo tunaona pasa tunakwambia jamani, njoo arahala. Ndio Qur'ani inamalizia ikisema, ama Qur'ani inaweka wazi, haiwezekani Yesu kuwa ni Mungu. Na ndio Mungu akasema 5:116 Al-Karim.
5:116 kitabu cha Qur'ani inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe. Inasemaje? Ehe.
Na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, Isa bin Maryam,
Ehe. Jamani, mnamtia Yesu matatani. Mungu anasema kumbukeni atakapomweka Yesu mahakamani akasema, ewe Isa bin Maryam.
je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ehe. Ndiyo. Wewe Isa, wewe ulipata kuambia watu pamoja na mama yako kwamba wewe ni Mungu. Ndio
Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika kuwa na mshirika, hainijuzi mimi kusema ambayo si haki,
ndiyo. Nakuwa maliza. Hainijuzi mimi kusema ambayo kwamba si haki yangu.
kusema kuwa
Tosha.
inasema kuyasema kuwa ni ya uongo
Tulia. Kwa hivyo ningelisema mimi ya kwamba mimi ni Mungu. Msomaji leo kula vizuri leo lunch kula vizuri, kesho utakana ule vizuri.
kabisa.
Maandiko yanasema, maandiko yanaelezea inaelezea Yesu yuko mahakamani siku ya Kiyama. Kilichompeleka mahakamani ni watu kumcha Mungu. Mungu anasema ewe Yesu, ewe Isa, Wewe je, ulipata kuambia watu wa kuabudu wewe pamoja na mama yako? Yesu asema jamani, mimi sikusema jamani, kama ningelisema wewe ungelijua, Mungu unajua. Unaona eh? Kwa hiyo unapata kuona kwamba kuna watu wanasema Yesu ni Mungu, na pia vile vile kuna wale watu wanaabudu Maria wakisema Maria ni Mungu. Kwa hivyo naona kidogo nimuone Pastor huruma asije akafunga virago mapema akasema kesho haji. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na kesho naomba mchungaji andaa kitu kizuri, na naomba tuwe pale, tafuta viti 50 weka pale. Waislamu wanakuja wazee kama hao wenye heshima zao, wamewacha shughuli zao, wakisikia kuna pasta ameandika barua kwa msikiti, anataka mashehe wajadiliane naye, alafu nakuja unaleta mambo madogo madogo kama haya.
Mwalimu, masaa imeisha.
Nadhani sikatai, hata niongezea dakika 2. Kwa hiyo wewe ikiingia shindano tulia. Wanasema inachoma injili wewe inachoma.
Asante sana, na tunashukuru ya kwamba walimu wa Kiislamu hawajatofautisha Yesu wa kiroho na Yesu mwanadamu. Manake sisi tunaabudu Yesu ambaye alikuja, alikuwa Mungu. Yohana 1:14 na Yohana 1:1. Sasa nakaribisha mchungaji
Nimesikia tetesi imetoka hapa. Unajua naangalia masaa. Mlisema tunamaliza saa ngapi? Au maswali mawili? Asante. Kitu ya kwanza kabla niulize swali, nataka tu niweke vizuri ya kwamba sisi ambao ni Wakristo, jinsi ambavyo unatuona hivi, tunafahamu Kristo kama Mungu. Wacha niweke fungu kwanza alafu ndio niweke swali. Msomaji, Yohana wa kwanza 5:20, haraka haraka msomaji, iwe haraka. Yohana wa kwanza 5:20, haraka haraka msomaji, soma inasemaje? Nilikwisha kuelezea kwamba Yesu alikuja akachukua mwili, yani mwana wa Mungu alikuja akachukua mwili ya kibinadamu, na alipochukua mwili basi akakaa pamoja nasi hapa. Lakini sikiliza, wacha soma hilo fungu kwanza alafu niendelee. Msomaji, soma haraka haraka, inasemaje?
Yohana
Yohana wa kwanza 5:20, msomaji haraka haraka.
5:20, Biblia inasema ya kwamba
Biblia inasema ya kwamba
kwa kuwa Baba ampendaye mwana naye humwonyesha yote anayeyatenda mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
kwa kuwa Baba ampendaye mwana naye humwonyesha yote anayeteremuka teremuka teremuka. Ehe, msomaji, umesoma Yohana wa kwanza 5:20. Unajua sasa msomaji wangu ndiye ananipoteza kidogo, nikimwambia mahali anaenda nasoma kwingine.
Yohana 5:20.
Msomaji, hebu soma haraka haraka Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza waraka, not si waraka, ni Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 5:20, msomaji. Ulikuwa pale kweli?
Yohana wa kwanza,
Soma wa kwanza 5:20 msomaji. Naomba pesa time.
Biblia inasema
Inasemaje? Soma haraka haraka.
ya kwamba
Soma. Soma msomaji, soma.
nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Nasi tuwajua kwamba mwana amekwisha kuja teremuka, na ametupa akili kwamba tufanye nini? Tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake. Nani msomaji?
Wake Yesu Kristo.
Alafu huyu ni nani?
Yesu
Huyu hujamaliza fungu msomaji.
huyu ndiye Mungu wa kweli.
Huyu Yesu ndiye Mungu wa nini? Wa kweli, wachia pale. Kwa hivyo sikiliza wapendwa, sisi kama Wakristo tunamwamini Yesu kama Mungu. Unapoangalia kwa makini jinsi ilivyoanza ni kwamba yeye ni Mungu mwana, akachukua mwili, alipochukua mwili akazaliwa. Sasa alipozaliwa alikuwa hapa ili afanye ni msomaji haraka haraka. Kitabu cha Petero wa kwanza 2:21. Samahani, nyamaza tu, nyamaza tu. Au ni masaa. Asante msomaji, soma inasemaje? Ya Petero wa kwanza, naomba usome 2:21 msomaji, inasemaje? Yesu huyu alipoonekana alionekana kwa sababu gani? Msomaji soma haraka haraka. Alionekana hapa awe kielelezo.
21.
Msomaji soma.
Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia
Soma msomaji. Ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia nini msomaji?
kielelezo, mfuate nyayo zake, mfuate nyayo zake, mfuate nyayo zake.
Akawaachia kielelezo. Mfuate nini msomaji? Mfuate nini msomaji? Sasa sikiliza sasa, Yesu alipoonekana alikuja kwa ajili ya kutupa kielelezo ili ya kwamba tuweze tukafuata nyayo zake. Wameongea hapa ya kwamba Yesu wetu huyu alikuwa anasikia njaa, Yesu huyu alikuja tu kuonyesha kielelezo kwamba watu watasikia njaa, majaribio yatakuja. Yes. Watu, lakini alitupa kielelezo kwamba unaweza ukasimama unapoitetea imani yako. Msomaji, wameniambia masaa imekwisha, lakini nataka niwaambie hivi, siku ya kesho tutaanza mapema na hoja zetu zitakuwa moja moja, jinsi ambavyo tulianza na tutaziweka vizuri.
Ndio,
Swali langu ni je, wao kama Waislamu, Yesu kwao, je, wanaposoma Biblia wanamuona nani? Msomaji, na fungu langu linatoka hapa, nasoma fungu alafu ndio niweke swali. Msomaji, kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, naomba unisomee fungu moja alafu wao wenyewe waweze kudhibitisha, waweze kupangua.
ndio,
Msomaji, Yohana ni 1:18.
ndio.
Hebu soma alafu wapangue. Msomaji soma.
Yohana 1:14.
Soma 18 alafu wapangue. Msomaji soma.
Yohana 1:18.
Alafu wapangue. Msomaji soma.
Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba,
Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha nani? Swali rahisi msomaji, teremuka teremuka.
huyu ndiye aliyemfunua.
Huyu Yesu ndiye huyu ndiye aliyemfunua.
Ndio.
Teremuka, umemaliza kweli? Mungu mwana nini pekee? Swali, wakati Biblia imesema ya kwamba kuna Mungu mwana, nyinyi mnaelewa hapo vipi?
Inakuwa wazi sana. Kwa nini inakuwa wazi sana hivi? Biblia ilikuwa sawa.
Swali, hebu pangueni.
Exposure.
Pastor time.
Unajua ni kunini sana, ni
Asante. Mungu mwana mnamuelewa vipi?
Asante para baba.
Exposure.
Yes, inatoka wapi?
Time yake imekwisha.
Ya nini?
Kuna mahali lens na ngoja nizime.
Au mjadala, unapoambiwa ulize swali unakwenda kuuliza swali. Kwa hiyo mimi nashangaa ametaka kuuliza, je, nyinyi Waislamu kwenyu Yesu ni nani? Ama Yesu mnamjua vipi? Si ndio?
Nimesoma tu andiko nikasema sasa pangua. Biblia imesema hivi ya kwamba yeye ni Mungu mwana. Sasa pangua haya.
Oh. Asante. Anasema yeye amesoma Biblia, anasema yeye ni Mungu mwana. Kwa hivyo kama kuna Mungu mwana, kuna Mungu baba. Kwa hivyo kutakuwa na Mungu wangapi?
Wawili.
Sasa angalia maandiko yanasema 17:3 Yohana.
Hatari.
17:3 Yohana, ndio unaona hatari hii. Teremka.
17:3 inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Ndio. Upi huo? Upi huo? Nani? Mchungaji sikia, Mungu wa pekee.
na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nini? Ndio. Ulifanyaje? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe Yesu katumwa na nani?
Na Mungu na Yesu
Kumbe kuna Mungu na kuna nani? Sasa nini maana ya pekee? Mungu amesema na uzima milele ndio huu. Wakujua wewe Mungu wa nini?
wa pekee.
Kitabu cha Mhubiri 4:7.
Mhubiri
Nini maana ya pekee? Nimfundishe pasta leo. Pasta leo digrii weka chini sasa leo nakufundisha masomo kuanzia nasari chekechea.
anaingia chuo cha Nabii Muhammad.
Teremka mwalimu.
Kitabu cha ngapi?
Mhubiri 4:7.
Mhubiri 4:7.
Na naona utumie imprimato sana. Teremka.
Mhubiri 4:7, ndio maana inanichanganya.
Tumia Biblia nyingine hapo mara nyingi. Unaona shangaa leo kwa nini inakuwaje?
Haya, Mhubiri 4:7 inasema hivi. 4:7 inasema, kisha nitarudi tena na kuona ubatili chini ya jua.
Ndio.
Kama kuna mtu aliye peke yake wala hapana wa pili yake.
Ndio. Kumbe pekee ukisikia pekee hakuna wapili wake. Teremka.
Inasema naam, hana mwana,
Kumbe Mungu ni wa pekee, hana nani?
hana mwana wala hana ndugu.
Wala hana nani? Ana kumbe Mungu hana mwana wala nani?
Ndugu.
Sasa katuuliza yeye, nyinyi Waislamu mnamtambua nini? Mnamtambua Yesu vipi? Kweli si kweli? Tuulize Qur'ani sura ya 19 Suratul Maryam aya 30.
Haya, Suratul Maryam
Ama yule mtoto akasema
19:30 inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yule mtoto akasema,
Yesu miujiza ya kwanza alizungumza akiwa mtoto wa siku moja. Teremka.
hakika ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
amenipa kitabu na amenifanya nani?
Nabii, nabii, sio Mungu.
Kumbe Yesu ni nani? Sio nani? Mchungaji unasikia? Mate sikunyonge, kumbe ni nani?
Nabii inasema na amenifanya mbarikiwa popote nilipo.
Maliza. Kumbe Yesu ni nani?
Mbarikiwa pia.
Qur'ani imesema ni nabii, Biblia inasema ni nabii au si nabii?
Nabii.
21:10 Mathayo.
21:10 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Alafu mchungaji amekaa na Biblia hataki kunipa, nitasoma tu hii tu.
Soma hiyo hiyo.
21
Tuna Biblia yetu hapo ndani pia mwalimu. Hata hiyo umewekelea Qur'ani pia ni Biblia nzuri hiyo. Hiyo umewekelea Qur'ani hapo.
21 ngapi?
21:10 Mathayo.
21:10 Mathayo inasema hata alipoingia hekaluni, mji wote ukataharuki, watu wakasema ni nani huyu?
Hata alipoingia Yerusalemu, ndiyo. Jamani, watu waliokosa kumjua Yesu kama vile pasta hamjui Yesu mpaka leo. Maandiko akasemaje?
Makutano wakasema huyu ni ule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Ndiyo. Ndiyo. Wa wapi? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe Yesu ni nani?
Nabii,
Na Qur'an imesema ni nani?
nabii, nabii Mungu.
Biblia imesema ni nani? Lakini pasta anamuita nani? 15 18 Wakorintho wa kwanza dakika mwisho. Maliza.
15
Alafu nasikia kuna ndugu anataka kusilimu. Haikuwa wapi alikuwa anataka kusilimu yule?
akaribie.
Haikuwa wapi alikuwa anataka kusilimu? Wewe dakika yangu mbili, hebu mlete ndugu yangu huyo. Mlete kuja ndugu. Kuja hapa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hapo hapo msomaji, mpe kipaza sauti.
Niko nimpe.
Mpe kipaza sauti. Mpe kipaza sauti hapo hapo. Ndugu jambo.
Jambo.
Asante sana. Umeonaje mkutano?
Uko tu sawa.
Umesemaje bana?
Unasema ukweli.
Unasema kweli. Unataka kuwa Muislamu au hutaki?
Eh, nataka.
Sema ashhadu alla ilaha ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu ala ila ilaha illa wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Waislamu takbir. Atakuwa Muislamu mchungaji bado yeye. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, nakubali na kukiri ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume na Yesu ni
mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakubali na kukiri ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake na Yesu ni mtume wake. Tayari utakuwa Muislamu ndugu yangu.
mtume.
Katika jina za Kiislamu napenda gani? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Hassan, kuna Hussein. Unataka gani ndugu yangu?
Asante.
Mapito hayo. Hassan takbir. Waislamu takbir. Mashaallah, dakika imekwisha bado?
Imekwisha.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallah khair.
Asante mwalimu, umeongea, nimekusikiza. Nadhani tunaingia raundi ya mwisho. Msomaji, haraka haraka, nataka niongeze kitu kidogo.
Ndio tunaenda kusali yani.